I hate nobody. Mimi sina shida na mtu. Ha? Hata si unaona wananitusi kila siku? Umewahi kusikia mimi nikiwajibu? Mimi nasema Mungu atalipisha tu, hakuna shida. Wanatukana mpaka wanatutukana mamangu wa miaka zaidi ya karibu na matire nadhoni, eh? Alright? Lakini mimi nimesema hiyo ni ya Mungu, ile yetu imebaki ni tufanye kazi, lakini tutende haki na hatuwezi kunyamaza. Na ndio nilikuwa naambia watu Mai Mahiu jana, unakuja hapo unasema nyinyi ni maskini, nyinyi tunajenga, tumejenga hii reli, inakuja unaenda Mombasa unaambia wale, na usemi ni nani, wale walichukua bandari wakapeleka huko Naivasha, na mimi utaona nimeirudisha Mombasa. Akija hapa nakwambia Moriega.
Okay, vile mnajua ni Gaucho Ghetto President. Nataka kuongea hii story, nataka kuambia President William Ruto ya kwamba Mr. President, hata ukifanya nini, hata ukiruka juu, usijaribu kupea watu wa Central Deputy President. Hata ukichukua Uhuru Kenyatta ndiye akuwe deputy wako, Wakikuyu Mount Kenya watakupigia kura. Hata ukichukua Meru, Wakikuyu hawatakupigia kura. Ni wakati sasa una decide, wacha ukunywe maji na ukunywe maji na mtamuku kuwa na yeye. Hawa watu washa decide, hata ukifanya nini hawatakupigia kura 2027. So my friend, Kenya si Kikuyu peke yao. Hii mambo mmeweka Kikuyu kama next to Mungu ndiye imefanya wanaona watu kama nini. Hao watu wanafaa watu wa deal na hao ruthlessly. Wasifikiri eti kama Mau Mau walipigana wazungu. Sisi si wazungu na sisi hatuwahi kusikia historia ya wazungu. Unaona? Tribe zote hawana kazi, tribe zote wanaumia, tribe zote wako na haki ya kufanya na serikali. Sasa hii wanahangaisha juu wakina Mbadi Opiyo Wandayi, Mbadi Opiyo Wandayi, Joho na Oparanya waliingia eti kwa serikali. Hiyo ndio maana Wakikuyu wote mpaka eti wengine wanaongea wakisema eti yo Raila ameingia kwa serikali na ameharibu. Uhuru Kenyatta Odinga alimsaidia bila kupata hata chief. Bila kupata hata chief. Mpaka Uhuru alinona mpaka masikio na tumbo, bado walikuwa wanapiga Raila. Na hakukuwa ameingia kwa hiyo serikali yao. Unaona? Sasa hii watu wetu wametrek mpaka watu wetu wengine watu wanaingililia Raila Odinga. Mimi nakuambia kama wewe ni Mjaluo, wacha kuingilia Raila Odinga. Vitu Raila Odinga amepitia, hata mama yako, baba yako hakupitia kioa mama yako. Usiingilie mambo ya Raila Odinga. Na supporters wa Odinga muangalie hii kitu keenly. Wakikuyu wanataka kazi zile wamekasirika, wanataka watu wote wakasirike kwa sababu wamekasirika. Kwani hao ni akina nani? Wakati walikuwa wanapenda Ruto hapa, sisi tukipinga Ruto, walikuwa wanatarajia sisi wote tupende Ruto. Sasa hivi sasa wamechukia Ruto, wanataka kila mtu Kenya hii achukie Ruto. Kwani hao ndio akina nani Kenya hii? Mlichukua Wakikuyu mkaweka kama mayai. Wacheni mwatoe hapo kwa hiyo kijiko waanguke chini tuone kama watapasuka, na wakipasuka watanunuka aje. Unaona? Hii tabia imekuwa ya kwamba Wakikuyu akipata shida mnakimbililia. Unaona? Wakikuyu akipata shida, Mkisii akipata shida hata comedian anamuangalia. Iko wakati ule jamaa anaitwa Kayai, ule Mkisii, ule alikuwa na Churchill, alipata accident. Hakuna watu wengine watuchangia kwa sababu alikuwa Mkisii, hakuna mtu aliongelelea. Othulu Thulu akapata hapa TB, alikuwa na Churchill, akakuja akafariki. Wakina nani Churchill walitoka hapo wakaenda kuongelea kwa kina Uthulu Thulu vibaya. Mtu alikosa pesa ya kwenda kupata matibabu ya TB. Unaona? Wakati Mkikuyu Mosh amelewa na pombe, wewe alikuwa na T, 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 what? T, T, nini? Tausi sijui nini. Alikunywa pombe na pesa na umalaya na nini. Alichangiwa na kina Jalango na akamjengea mpaka nyumba. Lakini hao watu wengine hawaonekani kama juu mshachukua Kikuyu kama sijui ni nini. Unaona? Wakati Chira alikufa hapa, alichangiwa karibu 8 million within 1 week. Lakini Baba Mona alikufa na pia alikuwa TikToker. Baba Mona alikufa na mtoto wake na sister yake na nini, ile accident ya Aero. Walikufa kila mtu kwa hiyo gari. Hakuna mtu aliongea na hakuna mtu alichanga. Lakini Wakikuyu watu wanachanga, huyo ni Mkenya, huyo ni nini? Raila Odinga anataka AU, wanasema aanguke arudi Kenya. Unaona? Kama ingekuwa ni Uhuru Kenyatta anataka hiyo kiti ama mtu mwingine kutoka Njoroge ama Kamau, watu wote wangesema eti changieni, fanyeni nini nini. My friend, hiyo ujinga watu wachane nayo. Saa hii unaona wote wamegang hapo wanatusi Kasmuel.
Kasmuel alikuwa kwa maandamano akina nani, akina Boniface Mwangi. Kwa nini Boniface Mwangi waulizi kwa nini amenyamaza? Yeye alilipwa pesa ngapi na nani? Huyu mjaluo wenyu ndo anaingilia, nyinyi pia mmeingia mkisema oh, suti yake sijui nini nini nini. Unaona? Kwa sababu wakati Kasmuel alikuwa tusi Raila Odinga, walikuwa wanasherehekea na walikuwa wanashangilia. Kasmuel akakuja kurealize ya kwamba yeye ni Mjaluo, awache kuingilia Raila Odinga, kurudi back na kumit na Raila Odinga, wakakuja online, oh, msaliti, traitor, amenunuliwa, sijui nini nini. Nyinyi Wajaluo pia mnaingia kwa hiyo trap. Boniface Mwangi ndiye analipiwa hapa kila siku kufanya maandamano. Si anajishikanga yeye mwenyewe. Anaenda analipa pesa, anashikwa, anapigwa teka sana niniwa. Kwa nini hao hiyo waangalili? Unaona? Sasa hivi wanasifu Morara kwa sababu wanajua Morara ni Mkisii, aingililie tu Ruto. Kwa nini wasitoe mtu wao atoe shida ya Ruto? Na hao wote ndio waliback Ruto na walisupport Ruto. Unaona? Wanataka sasa ile washakunia, wanataka watu wote wasaidie kupanguza mavi. Wacheni kubembeleza Wakikuyu. Na mimi naambia Ruto, enough is enough. Usijaribu kuchukua mtu wa Mount Kenya. Hata uende hapa university, iko vijana ambayo wako na capacity, wamesoma na wanaweza leta idea mpya katika serikali. Chukua uweke kuwe deputy president. Tuone kama Wakikuyu watakufa ama watakuja na hiyo Mau Mau yao, tuangoje. Huyu Gachagua ambao sasa hivi wanaona kama hero, akiingia kwa president hapa alikuwa anasifia watu, mimi ni Mau Mau. Akienda nini kwa choo, mimi ni Mau Mau. Sasa sisi Gachagua alikuwa anataka Wakenya wote wamuogope juu ni Mau Mau. Kila Wakisii wakisema hao ni Chinkororo, Wajaluo waseme hao ni Kitunja ama ni Baghdad. Waluhya pia waseme nini yao. Hii Kenya itakuwa Kenya gani? Sasa hivi Wakikuyu wote wamerally nyuma ya Gachagua. Gachagua ndio hero kwa sababu alisema yeye ni eti watu wasiguse Mount Kenya, eti watu wasiguse mlima. Funja hiyo mlima bwana, watu wakunie juu ya hiyo mlima ndio tuone watafanya nini. Unaona? Hii mambo ya kubembeleza Wakikuyu. Saa hii Raila amesema mambo ya Adani, eti wote wamesema oh, huyo mzee nini nini. Mimi nasema Raila Odinga akituambia hata leo akisema huyu Adani anunue, sisi wa Kenya, sisi tukubali tu Adani anunue. Unaona? Raila vitu amepitia nchi hii, amuja kuona. Hii demokrasi ambayo amepata mpaka kwa social media ni Raila Odinga na familia yake. Unaona? Enough is enough. Na hii mambo Raila Odinga ndiye anawabembeleza. Raila Odinga anapenda hii nchi. Siku ataondoka hii nchi, sisi hatumtatuletea hiyo jinga. Hamtatuletea hiyo jinga. Unaona? Na mimi nasema enough is enough Kenyans. Na mimi naambia hata Wakalenjin, msiingie kwa trap ya Wakikuyu kutusi Ruto na kuingililia Ruto. Uhuru aliongoza hapa vibaya, wakina Murathe wakibeba pesa na gunia. Kwa nini wana ya corona? Kwa nini hawakukuja kuandamana na kucriticize Uhuru? Wawache matako na malaya, matako hao maumbo hao.
Okay, leo nimetembea hapa. Nimetembea hapa na niko na maneno tatu nne ya kutema. Yaani nataka kuthrow. Mbili tatu ambayo nataka kusema. Na hii inaendea president, hata simuitangi president, namuitanga Ruto na jina yake. Na deputy Gachagua. Hii ni issue tu ambayo inaniban na inaniban sana. Wakati mlikuwa mnajichagua, si mlikuwa ma friends? How comes now unataka mwenzako ashuke kwa hiyo gari asifa hajalipa fare, amelipa fare, mnashuka naye. Hakuna mtu mzuri na hakuna mtu mbaya hapo. Nyinyi wote kama ni kwenda, you are going all of you. Nyinyi wote mnaenda home. Issue ya kusema ati sijui Gachagua sasa Gachagua ndiye amekuwa mbaya mpaka issue vitu zimekuwa kwa ground is just about Gachagua, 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 Gachagua. Shuka dereva, shuka makanga. Na abiria ambao wako ndani pia washuke. Juu tumepata Kasmuel sasa pia amekuwa mwenda wazimu, anakuja kwa press, Asifa anajifanya sasa you are not a Gen Z. From today hata wewe kwanza ni hustler. Enda nao mahustler wenzako pamoja. After Gachagua amekuwa impeached, na naomba tu Senate, Senate please, Senate, Senate. I hope mjapewa pesa. Unajua wabunge nao wamekuwa wenda wazimu, washapewa pesa. Asifu ni hiyo pesa ndio iliwachagua. Sisi ndio tuliwachagua, sio pesa iliwachagua. Na kama mnataka muende na hiyo gari, hata nyinyi wote mtafuata hiyo gari inaenda. Alafu Raila Odinga, baba, tunakurespect. And I love you Raila Amolo Odinga. Lakini story na Adani na Ruto, Adani, sijui anajiita Adani. Muhindi mwenye alipangi hata mtu coin, anakulipa kama amekutemea mate. Alafu unakuja unatuambia ati Muhindi, Muhindi. Muhindi kwa hii Kenya, kwani mnataka JKIA mgeuze mali ya kwake DJ Afro? It won't happen. We won't allow it. Hatuta allow that. Haitafanyika. In this government tunataka in 2027 ikifika, ha? Kukwe tumelainisha kila kitu iko neat. Everything kuanzia kwa ma MP, MP sahi, alafu mpaka sasa government imekuwa ni sisi ndio tunawalipia tax. Nyinyi mmeshakuwa wajanja, pesa yenu mnaweka kwa nyumba.
President alishawafunza hivyo. Hakuna mtu anaweka pesa kwa account. Alafu mnatuambia ati pesa ziko kwa account, ati mnakatwa KRA, sijui mnakatwa katwa kidogo. Mtu anakatwa ni polisi, daktari, mwalimu na sisi mahustler wenye tuko chini. Au wenye wako kwa government wenye wanajiita member of parliament or governor of MCA or whatever, those people walishapewa mbinu za kuweka pesa zao kwa nyumba, and we won't accept any nonsense thing. Koti imebaiwa, najua mnaenda kuimpeach Gachagua. Gachagua usipanic. Hiyo gari mlipanda mkiwa wawili, hakuna venye mmoja atashuka mmoja baki. Hata huyo anakufuata tu, usikuwe na pressure tu umefukuzwa na madharau. Uh-uh. Hata huyo anakufuata. We won't allow, na tumekataa, haifanyiki. Si Kenya hii ambayo tunaishi, si Kenya tunakaa. Imekuwa changamoto sana siku hizi, mpaka kazi imekuwa sijui ni kama nini. Watu wanatafuta kazi na mtu amesoma, ako na diploma, ako na degree. Unapata mtu amelala Uhuru Park na madiploma kwa kichwa, alafu unapata mtu ako na D minus, hata si ati D, labda aliokota kadi hatuelewi, ati anaitwa minister of seriously. Alafu uko tu hapo uko comfortable unajiita president. Kazi ni kuhang kwa gari kaa ngodha kwa kamba. Hiyo ndio kazi. Unashinda tu uko juu ya gari, uko umetravel, uko majuu, sijui umeenda wapi, sijui unaenda wapi. If that's Kenya we supposed to be. Uko na miaka 3 now we are moving to another. Alafu unapata ati bado unashindanga tu uko juu ya gari, uko juu ya ndege. Hizo ndio maendeleo. Mimi since ukuwe president mimi sijaona any change isipokuwa njaa ndio mingi na hakuna pesa. That's the only thing I'm seeing in this Kenya. Hakuna, there's nothing running. Wewe miaka hizi 3 ambayo uko kwa government, see you show me something that umetoa mpya ambayo tunaweza sema as Kenyans tuna feel comfortable. Kuna kitu ya maana ambayo Kenyans mnaona huyu msee amekaa for 3 years na kuna any change, isipokuwa TikTok ambayo tunakuonaga kila siku ukiwa una hang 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 up hang up, ulikuwa hapo, ulienda hapo, uko hapo, uko there, alafu unakuja kuimpeach mwenzako. Mimi ningekuwa Gachagua hata hiyo ofisi kutoka ingekuwa ni balaa, singetoka, tutoke wote. Then Mugikuyu, Mkikuyu, huyu msee ni wenyu, na mimi natambua Kikuyu by the way. Kikuyu, wakati mnaona something error like that happen, usiongoje. Ingekuwa ni sisi Wajaluo ama sisi Waluhya, eh? Ni mtu yoyote ama huyo mwenye anajiita Minister of Trade, eh? Opiyo Wandayi, angekuwa ni yeye ndiye anaimpeachiwa kwa hiyo parliament. Na waambie hiyo gate ya parliament mungeokota Korogocho. Angeingia hata hapa, hata nyinyi wenyewe mungekuwa na pressure kuingia kwa hiyo parliament kama wabunge. Because Kikuyu mnatulia tu, mnaacha Gachagua anajipeleka parliament ili wale mang'ombe waende waongee shit because wanapiga toothpick kwa mdomo wakiwa wako na account washaekewa pesa. Ati wanakuja kuimpeach Gachagua. Gachagua kitu najua imemharibia opposition side waliongea because alikuwa anaongea, alitupa maneno akiwa anachaguliwa kama president and deputy, na hiyo ndio ilifanya opposition wasema yes aende, lakini si eti do. Lakini hao wengine wenye wamelipwa pesa kidogo kidogo 500,000 na ni pesa ya JKIA. Wewe ukipewa pesa na MP ama mbunge, hakuna hata usiai mwambie asanti. Asanti ya nini na ni pesa yako? Yeye anajua venye zimefika hapo. Usiseme asanti, that's your money. Chukua mwambie ulete zingine tena na uende sana. Anakuja kung'ara na pesa zake akiwa anapigia mdomo na anapiga era things. Maendeleo gani siku hizi mabunge wanafanya? Nothing. Walishaambiwa pesa ika kwa gunia, kula pesa zako pole pole miaka 3. Ndugu yangu 2027 mnaona kivumbi. Na si tafadhali, na hiyo tumesema. Hakuna kuuziwa uoga. Gen Z 2027 kila mtu achukue ID, na mkikatalia ID pia tutazikujia. Wenye tulikuja pale ndio tutakujia ID. Hiyo tumemaliza. Halo,